Changia he, changia he, changia he, Radio Maria. Leo nimekuleta darasani, wananiita Daniel Anton Ling'wentu, ukipenda unaweza kuniita kitinda mimba wa mama, ndani ya Radio Maria Tanzania. Nimekuleta darasani kwa ajili ya somo moja tu leo ambalo tutalisoma darasani, na mada yetu kuu ni 100 200. Basi ungana nami, nitaweza kukuwezesha, na hapo ulipo basi shika simu yako mkononi, na utapoishika basi utaweza kupata mada yangu ya leo ya 100 200 inazungumzia nini. Katika mada ya leo 100 200, basi nikianza kabisa na kipengele cha kwanza kinakwambia, kipengele cha kwanza ni kipengele cha M-Pesa. Basi kama ulikuwa haufahamu au hujui kwamba unaweza kuchangia Radio Maria kupitia M-Pesa, utaposhika simu yako ya kiganjani, basi usijali, bonyeza nyota 150 nyota 00, weka alama ya reli, alafu utabonyeza okay. Basi mara baada ya kumaliza hapo, usisahau utapoletewa ile menu ya M-Pesa, chagua namba 4. Namba 4 itakayokuwa imekuandikia lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo pia tena hatua ya tatu unachagua tena namba 4, ambao namba 4 itakuwa imekwambia weka namba ya kampuni. Basi pale unapoambiwa weka namba ya kampuni, ndipo unapoweka namba yetu ya kampuni 100 200. Na baada ya kuweka namba hiyo ya 100 200, basi utakapobonyeza okay, utaambiwa weka namba ya kumbukumbu ya malipo. Namba ya kumbukumbu ya malipo ni namba ya mkoa wako, na kama upo ndani ya jiji la Dar es Salaam basi utaandika namba 1. Kama upo katika mji wa Songea unaweza kuandika namba 2, basi na namba nyingine za mkoa husika. Na baada ya hapo utabonyeza okay, na ukishabonyeza kitufe chako cha okay, basi utaweza kuweka kiasi ambacho unahitaji kuchangia Radio Maria Tanzania kuiwezesha iweze kufanya kazi ya utume zaidi na kuifanya injili iweze kufika mbali. Baada ya kuweka kiasi chako, basi utabonyeza namba 1 kuweza kuthibitisha kile ambacho umekiamua kwamba unaichangia Radio Maria kwa kiasi gani. Basi hiyo ni mada ya kwanza tunakuelezea kuhusu M-Pesa ndani ya 100 200 kuichangia Radio Maria Tanzania. Ungana nami katika mada ya pili. Ni mimi Daniel Anton Ling'wentu ndani ya Radio Maria Tanzania, nitakukujuza hiyo mada ya pili inahusu nini. Asante sana.